Na pia tukiwa kule mbinguni. So tutaanza kutunza afya tukiwa hapa duniani. Tutaweza kujadili mambo mengi kuhusu afya zetu, ndiposa tukaendelea kwa utaratibu. Basi karibu mwalimu.
Habari zenu wakazi wa Kakuma. Muda wetu kama tulivyopanga, tunaona muda wetu unawadia. Ningependa kama utakuwa na nafasi kwa maeneo ambayo upo, unaweza kukaribia maeneo haya, lakini kwa wewe ambaye uko na shughuli ambayo unafanya, ifanye shughuli kwa kuwa ni sehemu ya maisha, lakini pia sikio moja litumie kwa kusikiliza haya, kwa sababu ni sehemu pia ya maisha yako ambayo yatakusaidia kiroho hata na kimwili, ili uweze kupiga hata na kufanya kazi yako vizuri. Tumekwisha kutangulia kwa kusema ya kwamba muda huu tutakuwa na somo letu la afya, na sasa ndio muda wetu wa kuweza kujifunza afya zetu. Kabla ya yote, ningependa kwa wewe ambao uko na nafasi, muda huu tungeweza kuomba pamoja nawe. Hivyo piga magoti mahali utakapokuwa, nami nitapiga magoti tuweze kufungua kwa maombi ili tupate kibali cha Mwenyezi Mungu. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa rehema na ulinzi ambao unatupatia. Asante kwa kutujalia afya, nguvu, hata na akili ya kuweza kushughulika na shughuli zetu za kutupatia kipato cha kila siku. Tunasema ni asante kwa upendeleo ambao umetuonyesha na jina lako likatukuzwe. Muda huu tunakuja mbele zako tukiomba Roho wako Mtakatifu akatusaidie katika yote ambayo tutakuwa nayo hapa katika mkutano huu. Katuwezeshe kama mimi naenda kutoa somo, yale yote ambayo yatakayonenwa hapa yatoke kwako, ili akatusaidie na kutupigisha na kutusogeza karibu na wewe. Wakazi wote wa Kakuma tunawaombea, ambaye yuko na afya ambayo imegonjeka, Baba kamjalie na kamponye kwa kupitia mkono wako wa uponyaji. Na tunapoendelea kujifunza yote haya yakatusaidie, yakatusogeze na yakatuimarishe katika maisha yetu, ili tujue umuhimu wetu wa kujali afya zetu, tukabarikiwe na tupate kukushukuru wewe. Katika masaa haya tunakukaribisha uweze kuwa msaada wetu, ukawe kiongozi na mwalimu. Tunaomba kwa kupitia jina la Yesu Kristo, amen. Tunaenda kujifunza somo letu. Somo linazungumzia kuwa na kiasi. Kuwa na kiasi katika maisha yetu ni jambo la muhimu. Biblia nayo inatambua miongoni mwa neema inachokileta Miongoni ni kiasi. Ningependa mwalimu wetu ningependa msomaji wetu atusomee katika kitabu cha Tito sura yake ya pili fungu lake la 11 hata 12 tupate kujua maandiko yanavyotuambia.
Tito 2:11.
Ndio.
Maana neema ya Mungu imedhihirishwa kwa ajili ya wokovu wa watu wote.
Ndio.
Neema hiyo yatufunza kuachana na uovu wote na tamaa za kidunia, tuwe na kiasi, tuishi maisha adili na ya kumcha Mungu katika ulimwengu huu wa sasa.
Asante. Maandiko yanatuambia kwamba neema ya Mungu imefunuliwa. Hii neema imefunguliwa si kwa watu, baadhi ya watu, bali ni kwa watu wote. Nayo inatufundisha kukataa ubaya pamoja na tamaa za kidunia. Inakuja kutufundisha tuwe na haki, tuwe na kiasi pamoja na utauwa, tupate kuishi vizuri katika ulimwengu huu wa sasa. Hivyo neema inatufundisha kuwa na kiasi ili tuweze kujua namna gani tuishi katika swala la kula na kunywa pamoja na mambo mengine. Hivyo tunapokuwa na kiasi maishani ni miongoni mwa kudhihirisha neema ya Mungu iliyofunuliwa nayo imetufikia. Unapokuwa unadai kwamba umeokolewa kwa neema, mambo makuu haya matano unapaswa kuwa nayo. Kwanza, neema itakufundisha kukataa ubaya. Unaposhindwa kukataa ubaya, neema bado haijafunuliwa kwako. Jambo la pili, unapokuwa unajiunganisha na mambo ya ulimwengu ama ya dunia, neema inakuwa bado haipo kwako. Lakini neema pia inatuambia lazima uwe mtu wa kiasi, uwe mtu wa haki na uwe mtu wa hali ya utauwa katika maisha yako. Kwa hiyo kiasi ni sehemu ya neema ya Kristo aliyoileta duniani. Unapokuwa Mkristo, tunda lako la kudhihirisha kuwa wewe umepokea neema miongoni mwao ni kuwa na kiasi. Tunaweza tukajiuliza kwamba kiasi ni nini? Nina kitabu hapa kinachotusaidia kujua maana ya kiasi. Nitasoma, ni kitabu kinachozungumzia afya, kinaitwa kwa jina Life Today, maisha ni leo. Panasema hivi: kiasi ni kujinyima ama kujikana nafsi. Mtu mwenye kiasi anapaswa awe amejikana nafsi katika nini? Anaendelea anasema ni kutumia kwa kiasi au kutumia kutumia kusipopita kiasi kile ambacho ni kizuri na kutotumia kabisa kile kinacholeta madhara mwilini. Hiyo ndiyo maana ya kiasi. Kwa hiyo tunapojifunza kiasi, lazima tujue maana yake kwamba ni kujikana nafsi ama ni kujizuia kwa kile kitu ambacho ni kizuri na kujizuia kabisa kwa kile kitu ambacho kitakuletea madhara. Kwa hiyo tunapojifunza swala la kiasi, moja kwa moja tunaona ya kwamba kazi yake kuu ni kujizuia katika maisha yako katika kile ambacho ni kizuri kwa ajili ya afya yako, ni kibaya kwa ajili ya afya yako. Kwa hiyo hapa tutajifunza namna ya vyakula vinavyotusaidia kuboresha afya zetu na vyakula ambavyo vinaenda kubomoa miili yetu. Msomaji, naomba unisomee katika kitabu cha Timotheo cha Petro wa pili sura yake ya kwanza fungu lake la 5 hata 6.
Petro wa kwanza 2:5.
Ndiyo, ndiyo,
Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
ndiyo, ndiyo, ndiyo. Petro wa pili sura yake ya kwanza,
Petro wa pili.
sura yake ya kwanza fungu la 5 hata 6.
Naam. Naam.
Ndiyo,
Na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu, katika imani yenu tieni na wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu tieni, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa.
ndiyo, ndiyo, ndiyo. Asante. Maandiko matakatifu yanatuambia katika imani yetu mambo ya kuzingatia, tutie wema, tutie maarifa, lakini na kiasi. Hivyo imani yetu lazima iwe na tunda la kiasi, ili ndipo imani ikamilike. Unapokuwa na mambo mengine ya matunda ya imani isipokuwa kiasi, bado imani haijakamilika. Ndiyo maana tupo hapa kwa ajili ya kujifunza kujua kiasi ni nini na inatufaa nini maishani mwetu. Watu wengi katika dunia hii kwa kukosa kiasi imewapelekea moja kwa moja kuharibu maisha yao, imewapelekea moja kwa moja kutokuwa watu wasiofaa katika maisha, kwa sababu umekosa kiasi maishani. Kuna mwingine hata akija kwako umepika chakula utamani kumkaribisha, kwa sababu yeye kilo moja haimtoshi ya chakula, iwe ni mchele iwe ni ugali. Kwa hiyo huyo mtu hafai hata kwa jamii. Mtu ambaye anakula bila kujali kwamba chakula kimemtosha, bila kujali kiasi chake cha ulaji, huyo mtu hawezi kufaa hata katika familia. Ndio maana kuna familia zingine zimewatengea vyungu watu. Watu wanaishi watu watano kwenye familia, kila mtu ana chungu chake kwa sababu ya kutokuwa na kiasi maishani. Lakini kiasi kimeenda mbali kwa sababu ya kutotii kiasi ama ya kutokuwa na kiasi maishani, imewapelekea wengi wamevurugwa akili kiasi kwamba mtu anaanza kupungua. Kipindi cha nyuma alikuwa tu ni mwanafunzi mzuri, mwisho wa siku ametoka kwenye wanafunzi, ameshindwa hata maisha ya kuweza kujizuia. Kwa hiyo kiasi kinabomoa familia. Kwa sababu ya kutokuwa na kiasi, inabomoa swala hata la kazi yako, inabomoa swala hata la maisha yako kwa ujumla, hata pia na Ukristo. Usipokuwa na kiasi, lazima Ukristo huo utakuwa katika hatari na utakuwa katika majanga ya kuangamia. Kwa hiyo tunapozungumzia swala la kiasi, tunagusa swala kamili la afya zetu. Kutokuwa na afya ama kutokujua umuhimu wa afya maishani imewapelekea wengi kula na kunywa ovyo, imewapelekea wengi hata na kuvaa wamevaa ovyo pasipokuwa na maadili, imewapelekea wengi hata kufikia hatua ya kuweza kung'ang'ania muonekano ama kung'ang'ania masuala ya mashindano. Imewapelekea watu kushindwa kukosa ladha kabisa ya maisha. Kwa hiyo tunapozungumzia swala la afya, ni swala linalomgusa kila Mwafrika, ni swala linalomgusa kila mtu, halibagui tajiri, halibagui maskini, halibagui hata na mtoto. Kwa hiyo linakuhusu, ndio maana uko hapa kwa ajili ya kuweza kusikiliza. Msomaji, naomba pia utusomee katika kitabu hicho hicho cha Wakorintho, Wakorintho wa kwanza sura yake ya 10 fungu la 23. Soma.
Inasema
Ndio.
vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vijengavyo.
Asante. Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba vitu vyote ni halali, ndiyo, kwa sababu ya kutokujua umuhimu wa afya yetu, watu wanakula kila kitu wanachokihitaji. Wengine wanatumia kanuni ya kwamba kile utakachotapika hicho usikile, kwa sababu hicho hakifai mwili wako. Sawa, lakini na mimi nitakuwa na swali, mbona hauli nyoka? Mbona hauli kenge hata na mamba? Kumbe Biblia inatufundisha kwamba hivyo vitu vyote hata useme vipi vinaweza vikafaa, lakini maandiko yanasema ya kwamba vitu vyote ni halali kwako kama utahitaji kutumia, lakini si vyote vinazoweza kufaa. Kwa hiyo kama Mkristo, kama mtu ambaye mwenye akili timamu, lazima utajali hapa kwamba si vyote vinavyoonekana vinafaa mwili wako. Kumbe utajifunza vizuri kujua vile vinavyofaa ukavitafuta na vile ambavyo havifai ukaachana navyo. Hiyo ndivyo Biblia inavyotufundisha. Na katika kanuni ya Mungu kwa wale wanaoamini inatuambia hivi, Wakorintho wa kwanza sura yake ya 10 fungu lake la 31. Mwalimu tusomee.
Inasema, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Ndio. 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 Asante. Hii ndiyo kanuni ya Mkristo, ndiyo kanuni ya yule anayemcha Mungu, kwamba tulapo, tunywapo na tutendapo neno lolote tutende kwa utukufu wa Mungu. Lazima ujue ya kwamba unapaswa kukula nini ili kimtukuze pia na Mungu. Unapaswa kujua unywe nini nacho kimtukuze Mungu. Unapaswa kujua uvae nini ili nacho kimtukuze Mungu. Wengi kwa kutokujua kanuni hii wamekuwa wakimkosea Mungu kila siku. Wengi kwa kutojua kanuni hii imewapelekea wamekuwa ni watu wa kufuga magonjwa kila siku. Hivyo imekufanya kuwa mtu usiyefaa, iwe katika jamii, katika serikali yako, hata katika familia yako, pamoja na kwa Mungu wako. Kwa hiyo kanuni ambayo Mungu anatufundisha leo, ambayo tunapaswa kuijali ni kwamba moja, tunapokula, tunapokunywa na kutenda jambo lolote, tutende kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kanuni hiyo ni kanuni ya Mkristo. Hapa panaendelea kusema ya kwamba kuvunja kanuni hii ya afya kuna hatari kubwa sana, na kutokuwa na kiasi ndiyo msingi wa maovu yote katika ulimwengu wetu. Tunaposhindwa kutii kanuni hiyo, maandiko yanatuambia ya kwamba itatuletea hatari sisi wenyewe, lakini kwa familia yako pia, kwa jamii, hata na kwa Mungu wako. Hutoweza kumtumikia Mungu, hutoweza kuwatumikia familia yako, hata na wewe mambo yako utashindwa kuyafanya kwa sababu ya afya yako imekuwa mbovu. Maandiko yanasema kwa kutokujali kanuni hii imepelekea maovu mengi katika ulimwengu huu tunaoishi. Haya maovu yote unaoyaona ni miongoni, kwa sababu ukiangalia watu wanaokufa wengi leo, wengi wanakufa kwa sababu ya kutokujali kanuni ya afya. Ingekuwa kuna kalamu inayoandika kwenye makaburi yao kwamba wamekufa kwa ajili ya nini, makaburi mengi duniani yangeandikwa kwamba huyu amekufa kwa sababu hajajali kanuni ya afya. Kwa sababu umekula pasipo kujali afya yako. Wengine kwa hususan madereva wanakula, mtu ni dereva anakuendesha huku anatumia mirungi, huku anatumia majani yale ya madawa ya kulevya. Akili yake hiyo inaharibiwa na kile anachokula, Mwisho wa siku kupata ajali, mwisho wa siku kuporomoka katika mambo mengi na kuletea vifo vya watu wengi. Hivyo wengi wamekufa si kwa sababu ya ajali mbalimbali, si kwa sababu ya shida nyingine, ni kwa sababu ya kutokutii kanuni ya afya. Mungu anatuambia ya kwamba tunapaswa kujali afya zetu kwa kutii tunachokula, tunachokunywa na tunachovaa na kila kingine chochote tufanyacho tufanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Maandiko anasema kanuni hii ya afya inamtawala kila mtu ambaye anaijali au mwenye akili timamu anayepaswa kuishi maisha yake katika ulimwengu huu. Maandiko anasema Mungu anaiweka dhambi ya kuvunja kanuni katika daraja moja na dhambi ya kuvunja sheria yake. Kwa hiyo unapovunja kanuni ya afya, moja kwa moja unahesabiwa kwamba umevunja amri 10 za Mungu. Kwa hiyo ni jambo la hatari na ni jambo la muhimu kujali kwamba unapokula vibaya pamoja na kunywa vibaya unamkosea Mungu kana kwamba umevunja amri yake miongoni mwa amri 10 za Mungu. Kwa hiyo swala hili la afya ni swala la kujali. Leo hii nitazungumzia njia 10 za kuweza kujitibu magonjwa ya kansa. Wengi wamekuwa wakisumbuliwa na magonjwa ya kansa, na kansa imekuwa ni miongoni mwa magonjwa katika jamii zetu yakiwatesa, yakiangamiza matumaini ya watu pamoja na kuharibu hata malengo ya baadhi ya familia. Kwa hiyo nitazungumzia njia 10 za kuweza kujizuia na ugonjwa wa kansa. Kansa ni maana ya kansa ni nini? Labda kansa ni chembechembe hai au seli hai za mwili ambazo zimekuwa na kupita kiasi zikapelekea kutengeneza ugonjwa wa kansa. Kwa hiyo kila mwanadamu anayezaliwa huwa ana dalili ya kansa mwilini mwake. Yawezekana katika kuishi kwako kukapelekea kupatwa kansa ama kukapelekea kupunguza hatari ya kansa katika maisha yako. Njia hizo 10 nitazizungumzia. Njia ya kwanza ni kuacha uvutaji wa sigara. Tunapozungumzia uvutaji wa sigara, tunagusia madawa pia mengine yote kama tumbaku. Hayo yote yanahusishwa humo. Unapoacha kuvuta sigara ni kupunguza hatari ya kupata kansa maishani mwako. Vijana wengi wamekuwa katika mtego huu, wakivuta sigara kwa ajili ya kupasha miili yao joto, kwa sababu hawajajua mwili unahitaji nini. Wameamua kutumia cocaine kama kitu kinachoweza kuwasaidia, huku kumbe wakipalilia matatizo ya kupatwa na kansa. Jambo la tatu, kuacha kukaa sana juani. Jua hili linapokuwa kali huwa pia linaweza likakupelekea kupata kansa ya ngozi. Kwa hiyo ili uweze kujitibu ama kuondokana na hatari hiyo, acha kukaa kwenye jua kali, kwa sababu litakupelekea kupata magonjwa ya kansa. Jambo la tatu, acha aina mbalimbali za vileo. Vileo navyo vinasababisha magonjwa ya kansa kama kansa ya tumbo ama kansa ya utumbo. Unapoendelea kutumia vileo kama pombe na vitu vingine, iwe ni pombe kali ama zile pombe za viwandani, zote hizo zinapalilia kupatwa kansa yoyote ya umio ama ulimi au kinywa, pamoja na kansa ya tumbo na utumbo mkubwa. Jambo la nne ni kutumia kwa wingi sana vyakula vya matunda pamoja na mboga za majani. Hiyo itakusaidia endapo utakuwa unatumia sana matunda, aina mbalimbali za matunda kwa kufuatia gurupu lako la damu. Hiyo itakusaidia. Lakini pia kwa kutumia mboga za majani. Wengi wamekuwa wakikataa mboga za majani kwa sababu hazina ladha, wanapenda vitu vyenye ladha. Hapa tutaona pia vyakula vyenye ladha ambavyo ni sehemu ya kukusababisha uweze kupatwa na kansa kwa urahisi. Kwa hiyo kwa kutumia matunda, kwa kutumia mboga za majani pamoja na nafaka, kwa kufuatia gurupu lako la damu, utajisaidia kuzuia kansa mwilini mwako. Jambo la tano ni kujilinda usipatwe na unene. Wengi wanajua kwamba mtu akiwa na unene basi huyo mtu ndiyo ana maisha mazuri. Niwaambie, kama wewe unene wako umetokana na ulaji, hiyo ni hatari ya kupata magonjwa ya kansa, ya kupata magonjwa ya kisukari, ya kupatwa na magonjwa ya mishipa, ya kupatwa na magonjwa ya jointi pamoja na magonjwa kama arthritis. Kwa hiyo jilinde wewe ukiwa nyumbani kwako au wewe mwenyewe ndio daktari wa kukusaidia kwa kujua kwamba mwili wangu ulikuwa hivi na sasa nimenenepa ama nimepungua. Unapopata kitambi kisichokuwa na sababu kwa kutokana na chakula chako, ni miongoni mwa matatizo yatakayokuletea magonjwa kama ya kansa, sukari, magonjwa ya mishipa pamoja na magonjwa ya jointi. Hivyo unapaswa kujiangalia kwa kula vyakula vyako visikuletee unene, bali unene utokane na mwili wako, usitokane na vyakula vyako. Jambo jingine, kula vyakula vya mafuta usiku. Vyakula vya mafuta usiku. Yapo matunda ambayo yana mafuta, hupaswi kuyala usiku. Hata chakula chako unachokula haupaswi kula chakula usiku kikiwa angali na mafuta, kikiwa na sukari, kikiwa na chumvi. Hivyo unapaswa kujizuia kutokula usiku ili uweze kutunza afya yako vizuri. Unapokula chakula usiku ni miongoni mwa matatizo yatakayokuletea ugonjwa ambao utakusumbua maishani, na hapo utatumia hata dawa nyingi na usipate hata uponaji kwa sababu ya kula usiku. Unapokula chakula cha mafuta usiku, hakiendi kukusaidia, bali kinaenda kukudidimiza, kinaenda kufanya hali yako ya afya kudhoofika zaidi kuliko kuboreka zaidi. Jambo la sita, ukiona aina yoyote ya uvimbe ambao unatokana katika mwili wako, iwe ni mwanamke, uvimbe unatoka chini ya matiti yako, iwe ni mwanaume, uvimbe unatoka kwenye mdomo wako, ama sehemu yoyote ya mwili, unaona kijipele kinajitokeza ambacho ni si cha kawaida, ni kuombe ili uzuie tatizo la kansa, usikikune wala usikitoboe, bali nenda hospitalini kwanza kujua kwamba kimetokana na nini. Mara nyingi magonjwa ya kansa hujitokeza kama kijiupele, na unapokikuna ama kukichubua, Ndipo unapofanya kansa ile iweze kusambaa kwenye mwili wako na hatimaye kupoteza viungo vyako vya mwili. Jambo jingine, kukohoa kusipopona napo ni sehemu ya dalili ama ni dalili ya kudhihirisha ya kwamba una magonjwa ya kansa. Tumbo ambalo halifanyi kazi vizuri, mara nyingi unakula lakini tumbo lako linakuwa limevimba ama linauma, au wale wenye matatizo yanayotokana na vidonda vya tumbo, yaani stomach ulcers, hao pia wasipoweza kujitibu kwa wakati, ule ugonjwa huwa unakomaa na kupelekea kupata kansa ya tumbo. Hivyo vitu vya kuzingatia, njia za kujisaidia kuzuia tatizo la kupatwa magonjwa ya kansa ni kujizuia ama kuzuia tatizo la magonjwa ya vidonda vya tumbo kabla havijakuwa sugu, ili visipelekee kupata magonjwa ya kansa. Jambo la tatu, jambo jingine, jilinde na vile vitu vinavyoleta kansa, kama hapo tulipozungumza kwamba jambo jingine ni kujizuia na ulaji wa vyakula vya wanyama. Vyakula vya wanyama ni vyakula gani? Labda nitazungumzia hapa. Vyakula vya wanyama ni vyakula vya nyama, wanyama wale wenye miguu minne kama ng'ombe, kondoo, mbuzi na wanyama wengine wengi. Naona huku kuna ngamia wengi na ngamia, hata na maziwa ya ngamia, maziwa ya ng'ombe, maziwa ya mbuzi, nayo ni miongoni mwa vitu vinavyochochea kansa katika mwili wako. Jambo jingine, jilinde na sukari. Sukari hii ya kiwandani nayo ni miongoni mwa vitu vinavyochochea kansa katika mwili wako. Unapotumia sukari kwa wingi itakuletea tatizo la kupata kansa ya utumbo. Lakini pia jilinde na mayai. Wengi tumekuwa tukitumia mayai kama sehemu ya haraka kwa kupunguza bajeti ama kupunguza muda wetu wa kukaa jikoni kwa muda mrefu. Unapotumia mayai, hasa mayai haya ya brela, haya mayai ya kuku wa kisasa, yatakuletea kansa. Ili uweze kujizuia kupata kansa, jali chanzo cha chakula chako kimetoka wapi na kimepitia wapi hata wewe kukufikia. Hapo utakuwa umejitibu ama umezuia njia za kujiletea kansa mwilini mwako. Jambo jingine ni maziwa mabichi. Wengi wamekuwa wakitumia aina mbalimbali ya maziwa, lakini maziwa pia ni miongoni mwa vichocheo vya kansa, kama kansa ya mapafu, kansa ya tezi dume kwa wanaume. Hiyo pia ni sababishi inayowaletea watu kansa. Jambo jingine ni aina mbalimbali ya vinyweo kama soda, kama juisi za viwandani na vingine vingi tunavyovitumia, navyo ni sehemu ya vichocheo vya kansa. Kansa ya matiti kwa dada zetu, kansa ya tezi dume kwa wazazi, kwa wanaume, pamoja na kansa ya umio, yaani midomo. Jambo jingine, samaki pia ni miongoni mwa vichocheo vya kansa. Samaki huwa wanaishi majini, wanaishi kwenye maji na chakula chao kinatokana na aina mbalimbali Ya tope pamoja na samaki wengine ama na uchafu uliomo ndani ya maji. Kwa wale wanaoishi samaki wanaopatikana kwenye ziwa ama bahari, huwa wanakula hata baadhi ya uchafu unaotoka kwenye hospitali mbalimbali zilizopo, hivyo inapelekea kupatwa na magonjwa magonjwa yanayotokea kwenye uchafu wa hospitali hizo. Hivyo unapotumia samaki moja kwa moja itakupelekea kupata kansa kama ya kizazi, kansa ya koo pamoja na kansa ya mdomo. Tuendelee. Nyama pia ina madhara mengi, lakini pia ni miongoni mwa vichocheo vya kansa mwilini mwako. Unapotumia nyama itakusababisha kupata kansa ya ubongo, utapata kansa ya nervous, utapata kansa ya mapafu, kansa ya figo, kansa ya kibofu, kansa ya tezi dume na kansa ya mji wa mimba pamoja na ovari kwa wadada zetu. Hivyo unapotumia nyama kwa wingi utakuwa na vichocheo vya kansa, utakuwa ni rahisi kupata kansa kwa sababu unatumia kiwezesheo cha kupata magonjwa kama hayo. Pia mkate mweupe, naona huku wengi wanapenda mikate. Ni kweli mikate ni mitamu, lakini ugonjwa umejificha ndani ya utamu wake huo. Hivyo mikate myeupe pia ni sehemu ya vichocheo vya magonjwa kama kansa. Utapata kansa ya matiti, kansa pamoja ya mji wa mimba, utapata kansa ya kibofu kwa kutumia mkate mweupe. Tuendelee kwamba kahawa pia, nikimalizia hapa ili niendelee upande wa pili, kansa, kahawa pia ina visababishi vya kuleta kansa. Wengi wamekuwa wakiitumia kahawa kama kiburudisho cha kuwasaidia wasipate kulala wao, kwa wafanyakazi wanaofanya kazi usiku. Wengi wanaitumia kama msaada kwa ajili ya kuwazuia wasipate uchovu hata usingizi, lakini nayo ina vichocheo vya kansa kama kansa ya matiti, kansa ya koo pamoja na kansa ya mfuko wa chakula. Tunapoitumia huwa inatuletea vichocheo hivyo vya kansa kwa kuviongezea nguvu vilivyopo na kufanya kupatwa kirahisi na ugonjwa huu wa kansa. Kwa hiyo Mungu anatuhitaji ili tuweze kujali afya zetu. Miongoni mwa magonjwa kama haya ya kansa, tunapaswa kujizuia kwa kutotumia vichocheo vinavyopelekea kupata kansa, bali tutumie vile vitu ambavyo haviwezi kuleta vichocheo vya kansa mwilini mwetu. Leo hii upande wa pili nataka niweze kuzungumzia kuhusiana na vitu vitatu ambavyo ni vitamini A pamoja na vitamini C na vitamini E. Vitamini hizi ni msaada maishani mwetu. Tunapozitumia vinakuwa na msaada. Unapopungukiwa vitamini hizi vinakupelekea moja kwa moja kupatwa na magonjwa pia kiurahisi, hasa magonjwa ya kuambukiza. Vitamini A inapatikana kwa matunda mengi yenye rangi ya njano. Rangi hii ya njano ya matunda, vitamini A utaipata kwa wingi, nayo ni msaada sana kwa ajili ya kusaidia masuala ya macho, kwa ajili ya kusaidia masuala ya mishipa, kwa ajili ya kusaidia masuala yanayohusiana na nywele zetu. Kwa hiyo vitamini A ni msaada katika maisha yetu. Vitamini C pia ni kinga ya mwili wetu. Unapoitumia ama unapoikosa, moja kwa moja utapatwa na magonjwa kwa urahisi, kwa sababu hautokuwa na Na kinga za kutosha. Unaweza ukapatwa kidonda na kisiweze kupona kwa haraka. Unaweza ukapatwa na magonjwa yasiweze kupona kwa haraka kwa sababu una upungufu wa vitamini C. Vitamini C ni vema ukaipata ndani ya mimea, iwe ni matunda ama mboga mboga, vitakusaidia sana kuliko kuipata ile ya supplement ama ya vidonge. Itakuwa si nzuri zaidi kama ile inayopatikana kwenye matunda na mboga za majani. Kwa mwanaume, kila siku unahitaji kupata miligramu za vitamini C 45. Hivyo inahitajika uipate. Inapopungua moja kwa moja utakuwa katika hatari ya kupata magonjwa. Kwa mwanamke ambaye hajazaa au hanyonyeshi, huyu anahitaji kupata vitamini C miligramu 45 zinahitajika mwilini mwake. Tambua kwamba vitamini C hii tunayozungumzia, tunazungumzia vitamini C ya leo, si ya kesho. Yenyewe hutumika leo, kesho itadai nyingine. Kwa hiyo hii miligramu 45 inahitajika kwa siku hii ya leo. Kwa mwanamke mjamzito atahitaji miligramu 55 ya vitamini C. Hii inahitajika kwa mwanamke mjamzito, na mama anayenyonyesha atahitaji miligramu 70, pamoja na kwa mtoto anahitaji miligramu 30 ya vitamini C. Zinahitajika hizo kwa kila siku ili ziweze kukufaa uweze kujenga afya yako kwa siku hii ya leo. Vinahitajika miligramu hizo, wewe baba, mama pamoja na wengine kwa siku ya leo, na kesho utafute zingine. Vitamini C, vitamini E nayo ni miongoni mwa vitamini zinazohusiana na masuala ya uzazi. Wale wenye changamoto ya kukosa nguvu za kiume, ujue una upungufu pia wa vitamini E. Inapopungua mwilini mwako, tendo la ndoa kwako linakuwa goigoi, linakuwa haliwezi. Kwa hiyo ni lazima ujue, ndio maana ili uweze kuwa msaada wako, uweze kujua kuwa msaada kwako, unapaswa kuwa unapima mara kwa mara kujua kwamba nimepungukiwa nini na nini napaswa kufanya kwa wakati huu. Unapopungukiwa vitamini E kwa mwanaume, upungufu wa kiume, upungufu wa nguvu za kiume lazima utatokea. Lazima mbegu za kiume zitakuwa hafifu, lakini pia zitafanya kizazi au kibofu chako kiweze kuwa na shida. Kwa hiyo moja kwa moja vitamini E inahitajika sana kwa mwanaume, lakini pia kwa mwanamke vitamini C, vitamini E inahitajika kwa sababu inahusiana na masuala ya uzazi, inahusiana na masuala ya hormone imbalance, inahusiana na masuala ya period ama hedhi. Unapokuwa mwanamke anapopatwa na changamoto ya maumivu kipindi cha hedhi, miongoni mwa vitu alivyopungukiwa pia ni vitamini E. Vitamini E inapopungua moja kwa moja atakuwa anapata maumivu wakati wa hedhi ama baada ya hedhi. Hivyo nayo inahitajika vya kutosha, kwa sababu yenyewe hutumika kwa kulinda viungo ili visizeeke, lakini pia ni kinga ya kansa mbalimbali. Pia ni inatengeneza na kuboresha mbegu za kiume na za kike. Pia inasaidia kukuza ama kuzipa nguvu za mbegu za kiume na kumpatia mwanaume uwezo wa kustahimili tendo la ndoa. Pia inasaidia kwa wale wanawake wanaozaa vibaya.
ambao mimba zao zinaharibika, lakini pia inasaidia kwa wanaume ambao wana upungufu wa mbegu za kiume, lakini pia inasaidia neva za fahamu ambazo zinamsaidia mtu kuweza kujitambua. Vitamini E unaweza kuipata katika sehemu mbalimbali katika maeneo yaliyokuzunguka. Utaipata katika aina za ufuta. Ufuta pia una vitamini E, pamoja utaipata kwenye mafuta ya alizeti, ngano, almondi pamoja na zeituni au olive oil. Utaipata pia kwenye pilipili hoho pamoja na spinachi pamoja na avocado. Hapo utaweza kuipata hii vitamini E. Kwa wale ambao wana changamoto mbalimbali za kiafya, hususani nguvu za kiume, tunazo dawa hapa ambazo zitakusaidia kuweza kujitibu na uweze kurudia katika swala lako la kumridhisha mke wako. Wewe mama ambaye una shida na changamoto mbalimbali za uzazi, kama umejaribu kutafuta kwa muda mrefu mtoto ambaye uko kwenye ndoa kama takribani mwaka mzima au miaka miwili, tupo hapa kukusaidia kwa kukupatia dawa na ushauri ambao ni wa vyakula pamoja na vinywaji vitakavyokusaidia kuweza kujitibu na kupata mtoto kwa wakati, kwa sababu Mungu hakukuumba ili uwe tasa. Mungu alikuweka hapa duniani ili uweze kuzaa. Anatuambia ya kwamba katika kitabu cha Mwanzo, zaeni mkaongezeke. Hivyo unapoolewa haukwenda kukaa kwa mwanaume wako pasipo kuzaa, hilo litakuwa tatizo. Tupo hapa tutakusaidia kuondoa changamoto ama tatizo lako. Wewe karibia karibu na gari hapo, utakuta madaktari watakao kusaidia na kukupa ushauri kuondokana na shida yako. Wewe baba ambaye una changamoto yoyote ya tezi dume, ukikojoa mkojo unauma ama mkojo unashindwa kutoka, karibu kwenye gari tutakusaidia. Wewe mama ambaye unapata maumivu kipindi chako cha hedhi au baada ya hedhi unapata maumivu, karibu. Wale wenye shida ya fibroid, shida mbalimbali zinazohusiana na nervous joint pamoja na arthritis, karibu kwenye gari, tutawapa ushauri, tutawasaidia na dawa ambazo zitasaidia kuondokana na shida zenu. Hivyo karibuni tuweze kuwasaidia popote pale ulipo. Sisi ama Biblia Nuru ya Dunia ni jibu la maswali yako. Unapokuwa katika changamoto, iwe ya imani, iwe ya afya, Biblia Nuru ya Dunia ni jibu la swali yako ama changamoto yako. Kwa hiyo unapokuwa na changamoto, tuko hapa takribani wiki nzima. Hebu jaribu kutuona, tutakusaidia kwa ushauri na saha, tutakusaidia kwa kukupatia dawa zinazoendana na mwili wako uweze kuondokana na changamoto yako ya magonjwa. Muda huu naenda kukaa chini, lakini ili yaweze kukusaidia nikwambie, endapo utashindwa kufika mahali popote ulipo, Mungu anakuhitaji ili uwe na afya njema, maana hakuja katika dunia kwa ajili ya kuponya roho yako peke yake, alikuja pia kukusaidia katika udhaifu na maradhi mbalimbali yanayokusibu yanayotokana na kutokutii kanuni ya afya. Kiasi kitakusaidia kuboresha afya yako, kitakusaidia kumaliza maisha yako hapa salama, huku ukiwa na afya njema, ukiwa na afya nzuri, wewe, jamii yako pamoja na familia yako. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kukusaidia. Mungu aweze kukubariki na Mungu aweze kukusaidia. Nipende kumaliza somo langu Nikiwatakia muwe na afya njema maishani mwenu. Bwana na aweze kuwabariki. Basi tuweze kuomba kwa kukaribisha kipindi kingine kwa wakati huu. Basi tuombe. Baba yetu, tunakushukuru kwa kutupatia nafasi hii ambayo imetuwezesha kujua maana ya kiasi maishani mwetu. Tunaomba Roho wako akatusaidie katika udhaifu wetu, tuweze kutenda sawasawa na vile ulivyotufundisha, ili tunapomaliza mwendo wetu katika ulimwengu huu tuweze kuwa na afya njema, tuweze kuwa na miili safi, ili tunapokutolea hata ibada zetu tuweze kuwa watakatifu, miili yetu iweze kuwa hai, ili tupate kukutukuza wewe. Tunaomba hayo mengi ukatujalie na ukatuwezeshe ili afya zetu zikaimarike. Tunakuombea pia somo letu litakalofuata. Vipindi hivi tunaomba Baba ukavibariki, kavisimamie mpaka tutakapomaliza, na yote hayo yakafanyike chini ya mapenzi yako. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tuseme amina.
Amina.